Kuitisha kikao bila mimi mwenye umoja, ule ni uhuni. Naitwa Aliko Oswald Fwanda, ndiye mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya, nawakilisha na mkoa. Sasa kwa lile mliolisikia leo ni kwamba watu wengi mmewaona pale kwenye mkutano. Sasa sidhani kama waandishi wa habari na nyinyi ni watu. Yaani mimi niwe nakufanyia kitu kibaya afu nikupange tena ukanishangilie, sidhani kama inawezekana. Lakini vitu ninavyovifanya mimi ndio vinafanya watu wengine wakutane na mkwamo kwamba mheshimiwa mbunge hiki kikao alichokifanya leo amekurupuka, sababu mheshimiwa mbunge itakiwa akutane na mimi. Mimi ndo mwenye bodaboda hao, mimi nimuitishie kikao, mimi ndo nimwalike yeye. Kama kuna chochote ambacho natakiwa ongee, iwe cha kuboresha, kiwe kizuri, aje na fursa. Hata mimi pia napenda vijana wangu wawe na fursa. Lakini alichokifanya cha kuitisha kikao bila kunipa mimi taarifa ndo alichokutana nacho kila alistahili, kwa sababu mimi siwezi kupanga vijana wakafanya vurugu ambao hawanipendi, sio rahisi. Alafu watu zaidi ya 1000 nawapa nini mpaka niwapange mimi vijana wakavuruge mkutano? Ila kama mheshimiwa mbunge ana shida kuongea na watu wa bodaboda, anahitaji anitafute, nimuitie mkutano wa bodaboda jiji zima, au asikilize kwa pamoja, au asikilize shida zao na mimi nikiwepo. Kama mimi nang'ang'ania labda ni madaraka au labda mimi na shida kwenye bodaboda, atasikiliza wanachama na mimi nikiwa mbele pale, kuliko kikao alichoitisha leo kile ni cha kunivizia. Sipo unaitisha kikao, unawezaje kuongea na mtu au kumshutumu mtu ambaye hayupo? Mtu vizuri kumshutumu akiwepo, unaongea naye moja kwa moja, unamuhoji na anajibu yanayomhusu. Watu wengine wanahoji, mambo yanaenda vizuri na umoja unaendelea kutawala. Lakini alichokifanya mbunge ni kuugawa umoja wetu. Yaani ile zile ndo siasa, mnavyosema siasa zinaingia kwenye makundi, ndo zile. Sisi bodaboda kwa miaka mingi tumekataa kutumika kisiasa. Lakini alichokifanya mheshimiwa mbunge ni kutuingiza kwenye siasa, kutugawa, kitu ambacho sio kizuri kwenye makundi yetu. Yaani viongozi wa serikali inatakiwa wajifunze sana kwa wabunge wengine, viongozi wengine. Alichokifanya mbunge wa leo, kama atajisahihisha ajisahihishe, ni kutugawa makundi yetu. Sisi tunayajenga kwa gharama kubwa. Yaani mpaka nayaona vile yale makundi, kuna muda tumeupoteza, kuna muda mwingine tumeshutumiwa, kuna muda mwingine mpaka tumepoteza vitu vyetu vya mfukoni kwa sababu ya kuhakikisha kundi linakaa sawa. Kuna muda mpaka tumeriski maisha yetu kwa sababu ya umoja huu anaouona yeye. Lakini yeye amekuja tu juzi juzi, anaona umoja umetulia, anaweza akaingia akaongea nao. Hapana, inabidi mbunge zimfikie taarifa hizi kwamba kabla yeye hajaja Mbeya hapa, huu umoja kuna muda tulikuwa tunauliwa sisi, tunatekwa kama kuku, yani tunachinjwa shingo. Yeye sasa hizi amekuta bodaboda wametulia, hawana marumbano yoyote, anakuja anaingiza migogoro. Hii ni kuingiza migogoro, kwa sababu angeonana na mimi mambo yangeenda vizuri. Alichonipigia mimi ni kuniamrisha nifike kwenye kikao. Mimi nimemwambia tayari nina ratiba ya kwenda msibani, nilikuwa nipo Uyole naenda zangu Mbarali. Nimemwambia naenda huko. Akaniambia toka kwenye kikao, nikamwambia mimi kikao sina taarifa nacho. Ndio nilivyomjibu, na kweli taarifa mimi cha kikao nilikuwa sina. Akasema hebu jiulize kabisa. Sijui mimi sielewi viongozi wao wanapatikanaje, lakini pana sifa zingekuwa zinafuatiliwa. Mimi ndo mwenye umoja. Yaani mimi ndo mwenyekiti wa umoja. Ananiambia okay, tutaendelea, tutakachokijadili tutakutaarifu. Yaani mwenye umoja nitataarifiwa. Sijui labda nyinyi waandishi wa habari kwenye umoja wenu, mtu ana uwezo wa kuendesha kikao bila viongozi wenu kuwepo, au viongozi wenu wakapewa taarifa. Yaani sijui utaratibu ameutoa wapi huo. Viongozi wanaosema tuwatendei haki ni viongozi wezi. Yaani aje DC, atafute TAKUKURU, aje si mkuu wa mkoa na jeshi la polisi waungane na mimi tujue ukweli uko wapi. Viongozi wa zoni ni wezi na ndo anipendi mimi, kwa sababu mimi kabla sijaingia walikuwa wakichangisha hela za misiba hizi 1000 moja hizi. Tunapata karibu milioni 2 au 400,000 au 500,000. Zile hela wale viongozi wa zoni wakizichangisha hawazileti zote. Nilichokifanya mimi ni kwamba ili kuwaumbua zile hela zilikuwa zikiletwa na ziposti kwenye group, ili wanachama waliozichanga wewe wanaona, je, idadi ya hela zilizoingia ndio walionayo kwenye kanda yao. Sasa ile na wakera viongozi wa kanda, yani wanaoleta figisu mimi sio wanachama, ni viongozi wa kanda, nao ni wezi. Yani hilo swala liko wazi. Sisi bodaboda mwanachama akifariki tunachanga 1000 moja jiji zima. Kwa maana tukichanga 1000 moja jiji zima tunahudumia msiba, tunanunua si jeneza, tunasafirisha kama ni wa kusafirisha, hela zinazobakia tunampa mfiwa. Sasa zile hela haziji zote, na venye haziji zote, anayewabana viongozi wa kanda hela zije zote, anayewapigia kelele ni mimi. Na ili wawe huru kuziiba zile hela ndo ananifitini mimi. Na ndio maana nimwambia hivi, mbunge kama ana nia ya kujenga umoja huu anatakiwa aonane na mimi. Na akionana na mimi Nimuitie huo mkutano sasa, aone je wataondoka kama leo. Nikimuita mimi mkutano uvurugiki. Watamsikiliza mwanzo mwisho na atawasikiliza, ataona shida iko wapi. Mwenye kuitisha uchaguzi ni mimi. Uchaguzi wetu sio uitishwe na DC, hauitishwi sijui na nani na nani. Mimi ndo naitisha uchaguzi na utaratibu wetu uko wazi. Mimi nikiitisha uchaguzi nawaambia wanachama muda wangu umeisha, umeisha. Leo hii tunachagua viongozi wa mpito. Kiongozi wa mpito atakaa mwezi mmoja ndani anavyoendelea kuandaa uchaguzi, na kila zoni inatoa mjumbe. Katika hao wajumbe watachagua mwenyekiti wa tume. Hiyo tume itaendeshwa na hao wajumbe mpaka tunapata uchaguzi. Tangu lini sisi tukaendeshwa na viongozi wa serikali uchaguzi wetu? Kwa nini DC, japo mimi DC sijamsikiliza huyu mbunge, yaani kwa nini yeye atoe shinikizo la uchaguzi wa kwetu sisi? Na kwa nini wanikwepe mimi? Yaani sijaitwa na DC, sijaitwa sijui na mkurugenzi, sijaitwa na mbunge, sijaitwa na yoyote yule wa serikali. Kwa nini wananikwepa? Kwa wao wana ajenda yao nyuma ya kwenda kuwakandamiza hawa bodaboda ambao mtetezi wao ni mimi. Na mimi siko tayari kwenda kisiasa, nahitaji tuende kwa haki, yani tunyooke. Bodaboda wanataka hiki kiende hiki. Kama ni kuiheshimu serikali wanaiheshimu sana, tena kwa matakwa yetu sisi. Sisi ni moja wa watu ambao tulihamasishana kuhakikisha vijana hawafanyi fujo mjini. Ila kama wao wanataka kila siku kuwa kunakuwa na fujo mjini, waendelee kulazimisha hili.
Na moja ya msingi hiyo ni kwamba kupambania ili kupata maslahi, watu wao waweze kupata nafasi ya kuna vitu vya wawe na fedha ambayo inaweza kujitegemea na kusimama. Sasa uone kama ili kutofautiana na nyewe inaweza kukwamisha juhudi za serikali za kuweza kutia mkono ili vijana waweze kusimama kiuchumi kama ambavyo mmekuwa mkipambana kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi.
Mkuu, zile pikipiki nilizokuambia ambazo tulipewa na PBZ zina thamani karibu ya milioni 16. Yaani ambayo mheshimiwa mbunge Tulia anaweza kuileta hata leo, ni ya kwetu. Na alisema mkikaa vizuri nitaleta. Lakini kwa nini tunaikwepa? Yaani hero kiwapo bodaboda lazima ziwagombanishe. Yaani lazima. Ina maana ndio maana serikali wangekuwa wanatumia utashi wao, wangeajenga makundi vizuri, walee vizuri, watoe elimu za mara kwa mara, ndipo wanaweza kamudu SACCOS. Mwakyembe aliyetoa pikipiki mbili, mpaka leo hatuelewi nani anazo. Kipindi cha Kikwete ziliwahi toka GSM, pikipiki GSM, container zaidi ya 5. Mpaka leo GSM anadai milioni 40. Tena inaletea summons, mimi mwenyewe naingia tu madarakani akasema bwana, umoja wenu unaodai milioni 40, milioni 400. Nilimwambia mimi milioni 400 hata kuitamka tu siwezi. Kwa umoja wetu sisi na hela ni vitu viwili tofauti. Nimewahi anzisha mimi ada ya kila mwezi 300, yani kila mwezi 300, ili umoja wetu uwe na nini? Na fedha ambazo zitaweza kutusaidia kwenye matatizo mbalimbali. Lakini bado alivuruga. Yani 1000 kwa miezi mitatu. Kwa hiyo hela ni chanzo cha kuvunja umoja wetu sisi, ni hela. Yani hela ni shida. Kwa hata hizi chokochoko hizi ni hela. Yani hawa viongozi wa kanda ni wapigaji. Kwa kama wanataka wanyoshe umoja, wanatakiwa wakawasikilize wanachama kwa sababu wanatishwa. Viongozi wa kanda wanawatishia kuwafuta. Mtu anakuambia bwana ukinihoji nitakufuta. Hayo hawayaoni kwa sababu wamewakumbatia viongozi wa kanda wakiamini wao watawatumia sasa kwenye kutukandamiza sisi bodaboda wa kawaida ili wao wanufaike kama serikali, lakini hawatanufaika kwa muda mrefu, wataleta tu shida mjini, maandamano, vurugu zisizoisha za nini sasa, wakati inawezekana kukaa nao na ukawaweka sawa na viongozi wapo ambao sisi tunao tukaitisha tukazungumza yakaisha. Viongozi wa serikali 100% ambaye amechangia kuvuruga umoja, aliyesababisha sana ni huyu Mwalunenge. Moja, kuna Mwalunenge, sasa huyo ni kiongozi wa serikali kwa sasa hivi. Alafu kuna afisa biashara huyo wa jiji yupo hapo, naye ni moja ya kuvuruga umoja wetu wa jiji. Yaani hao mimi nawataja ni direct. Lakini kipindi cha nyuma aliye hizi chokochoko mpaka zikakua, alihusika husika kidogo Ndere. Sasa Ndere simshutumu kwa sababu yeye kwenye serikali mimi simfahamu. Kwa hiyo niliacha na aliwahi nipigia, nilimwambia mimi yani sioni kama wewe unaweza kutupatanisha, badala yake tutugawa kwa sababu sio sehemu ya serikali. Ila nahitaji mtu wa serikali ambaye anaweza akatutafuta na tukakaa tukalitengeneza. Hili swala ni jepesi sana. Sana. Na linaweza kaisha vizuri na umoja ukaendelea kuwa vizuri. Nisema hivi, niko tayari niitishe mkutano. Mkutano ndio unaoleta uongozi. Mkutano hauitishwi vichochoroni. Wale ni wana umoja, wanaitwa. Wakitaka niwaite na waita na waitia, wanaongea pale pale, bwana mimi muda wangu umeisha, watawasikiliza pale pale. Kwani wanachama wasikilizwi? Wewe unatakaje kuwachagulia viongozi wanachama? Yaani mimi sing'ang'anii kwa sababu hata mwaka jana niliwaita, si tuelewane vizuri. Mimi mwaka jana mwezi wa 4 nimewaita. Nimewaita viongozi wa kanda, nimewaita viongozi wa vituo. Nimekaa nao mwezi wa 4 kimya kimya pale. Na ushahidi upo. Nimekaa nao nikamwambia ndugu zangu, mwezi wa 9 ambao ndio uchaguzi wetu ufanyike. Yaani mwaka jana hiyo. Utaingiliana na uongozi wa serikali. Uchaguzi wa serikali. Sasa uchaguzi wa serikali hauingiliani na hivi ya kwetu vikundi vikundi.
Tuanze wa kwetu mwezi huu wa 6 tuufanye, ili wa serikali unapokuja ukuta wa kwetu tumefanya nini? Tumefanya. Walipinga, wakasema hapana, wanachama hawataelewa wao ukiondoka. Nikamwambia mimi nijiuzuru, tuitishe uchaguzi mapema. Wakakataa kata kata. Walipokataa wakasema basi tufanye hivi mwenyekiti, kwa sababu umeng'ang'ania sana. Ukiisha uchaguzi wa serikali unaofuata ndio wa kwetu. Haya, uchaguzi wa serikali si mliuona umefanyika, vurugu zikawepo, nchi ikawa haijatulia. Kwamba mimi nang'ang'ania madaraka. Lakini sijawahi ona mtu amenitumia barua kwamba kwa nini hauitishi uchaguzi au kwa nini huitishi mkutano. Sijawahi ona mtu amenitumia barua kwamba labda ananihitaji ni kiongozi wa serikali akaniuliza kwa nini bwana umoja wenu uko 1 2 3. Wanawatumia wale ka kikundi kachache kwa sababu wana maslahi kwenye umoja wetu. Wanataka kuingiza siasa kwenye umoja wetu. Umoja wa bodaboda hauingiziwi siasa kama makundi mengine walioyazoea. Yaani kwamba tu tunapewa maelekezo na chama fulani ndio tufanye, haiwezekani. Changamoto zetu zile hazihusiani na chama chochote. Lazima tuzitatue wenyewe. Kwa wanachong'ang'ania watu walio nyuma ya hawa watu, sio mimi eti kung'ang'ania madaraka, ila wanataka waweke viongozi wao ambao yani watawaendesha. Yaani uchaguzi haufanyiki kihuni wa bodaboda. Mkutano utapanga uchaguzi. Kwa kama yeye anahitaji hata kuniita, hata kiniita kesho, kesho kutwa tujadiliane swala la umoja ambao limenyoka, niko tayari. Na kuhakikisha uchaguzi unafanyika na mimi naondokana na haya, niko tayari. Mimi natamani sana mimi kuondokana na hili, ila wanachama hawataki. Sasa hawataki, na ndio hicho kinachofanya waitishe uchaguzi kichochoroni. Lakini wanachama wa uchaguzi tukiuitisha vizuri, watafunguka pale, wataongea na yeye atawasikiliza. Kikubwa kiongozi wa serikali awasikilize wanachama. Yaani akutane nao wote. Asijiamlie mambo. Yaani hamna utajiri wa vikundi brother. Yaani nenda duniani kote utajiri wa vikundi hamna. Utajiri upo wa mtu mmoja mmoja. Na huwezi kusema bodaboda ni matajiri. Yaani mtu awe tajiri ana riski maisha yake ya kugongwa na magari kila siku na upepo kila siku. Bodaboda tuko kwenye bodaboda kwa sababu maisha yetu ndio yameturuhusu kuwa kwenye bodaboda. Lakini tungepata fursa zaidi tungeacha bodaboda. Kwa hiyo alichokifanya kile ni kukurupuka. Kwa hiyo huwezi kusema eti bodaboda ni matajiri. Yaani ni ngumu ndugu yangu. Yaani bodaboda maisha yetu yale tunafanya kazi ya bodaboda kwa sababu hatuna ajira zingine, tukaamua kujiajiri kupitia bodaboda. Lakini sio kazi tunayoipenda. Na ndio maana ukiniangalia mimi, ukiacha bodaboda mimi nafanya biashara zangu za chuma chakavu. Ingekuwa bodaboda ni utajiri, nisingeenda kwenye chuma chakavu. Ningetafuta nini wakati utajiri uko kwenye bodaboda? Na kama kwenye bodaboda kuna utajiri, mbona wenyewe hawako kwenye bodaboda wanaongea hivi? Na 1000 moja kila siku, unajua kwa mwaka ni shilingi ngapi? Ni 360,000. 360,000 kwa mwaka. Wakati huo tuliipinga 65, tuliiomba kwenye awamu ya 4 watuondolee mapato ya 65 kwa mwaka kwamba yanatuumiza. Leo inatuambia tuwe bukubuku kila siku. Ushauri wangu ni kwamba atafute namna ya kuwashauri bodaboda ili wajiinue kiuchumi. Lakini sio huo ushauri aliotoa. Msimamo wangu huwa sijawahi ogopa kunigharimu, ila nikisimama kwenye haki nimesimama kwenye haki. Yaani mimi nimenyoka kama chaki. Na viongozi na wanachama wengi wa bodaboda wananipenda kwa sababu mimi napenda kunyoka. Watafute viongozi wanachama wa bodaboda, waandishi wa habari mlivyo hivi hapa. Nina uwezo wa kuwalipia bodaboda siku nzima. Mpite kwenye vituo, muulize kuhusu mimi. Yaani niko tayari, alafu nyinyi ndio mje na habari sasa. Kwa sababu gani? Mimi mwanachama hata akikosea, anapoomba msaada kwangu namwambia kabisa hapo umekosea. Yaani nitakusaidia ndio, hilo umekosea usirudie. Yaani sina muda wa kumpetipeti mtu. Alipokosea mbunge amekosea, yaani hapahitaji kona kona. Huwezi kuitisha mkutano bila kiongozi mkuu wa huo umoja. Yaani huwezi. Yaani huwezi kuingilia yani utaratibu wa umoja fulani kwa sababu wewe ni fulani. Hapana, haipo hivyo. Mbona hivi vikundi visingekuwepo? Kwani angevikuta? Asingevikuta. Lakini angekuwa anafuata taratibu zake na viongozi wengi wanafuata taratibu zake. Tulia mbona ni mjanja sana. Tulia hajaitisha kikao cha bodaboda yeye kama yeye. Tulia anaweza kaniita mimi mwenyekiti, bwana nina jambo langu, nataka nilifikishe kwenu, kikao chenu ni lini? Ni tarehe 2, naombeni tarehe 2 sitakuwepo, nawaambia tarehe yako ni lini? Nitakuwepo tarehe fulani, na sisi tunaweka ile tarehe ambayo naye atakuwepo. Basi akija tunamwalika, anaongea ya kwake, wanachama wanamuelewa, anaondoka salama. Wewe Tulia amezomewa. Yaani lini nimesikia Tulia amezomewa kama leo? Kule ni kujizalilisha. Kiongozi inatakiwa uwe unawasikiliza watu, unaonana na watu. Ndio uongozi huo. Na usibague. Yaani kwa kujifunza ni kwa Tulia. Tulia kama utamchukulia kwa chuki huwezi kujifunza kitu. Lakini Tulia ameanza hapa kuwa karibu na bodaboda. Kwanza alijiunga. Unajua Tulia alichokifanya, alijiunga kwanza kwa mwanachama. Akaona ili awe karibu na ile kundi, cha kwanza aliona ajiunga. Alijiunga 2018 akiwa tu mbunge wa kuteuliwa. Alivyoingia kwenye ubunge bado Tulia hajaitupangia si mikutano. Yaani mikutano yote mnaona Tulia anafika. Ni mikutano ambayo tunajadiliana, yaani anatufuata viongozi wa juu. Viongozi bwana, mimi nina jambo hili na hili na hili. Pia Ili jambo lina faida labda kwenu. Na sisi tunapenda tuwe na faida, wanachama wa bodaboda wanapenda fursa na nini. Kwa tunachokifanya sisi, kwa sababu yeye anakuwa mara nyingi ana shughuli za kiserikali. Kwa tunasikiliza taratibu zake kwamba ana tarehe ngapi labda utakuwa free. Akishatuambia tarehe yake na sisi tunaifix ile tarehe, basi tunaweka mkutano wa pamoja, yeye anakuja na sisi tunakuja, tunasikilizana kwa pamoja, ndipo anaondoka. Yaani Tulia au aliyekuwepo huyo nani mkuu wa wilaya yule alikuwa anaitwa nani mkuu wa wilaya? Tinika, yule mzee yule. Yule mzee naye alikuwa anaenda na ratiba zetu sana. Yaani alikuwa naye anauliza, bwana naomba nije, anakuja. Ukiacha yule, kuna jeshi la polisi hao waliokuwepo kabla ya huyu, alikuwepo Matei, alikuwepo CD Chacha, nao wale walikuwa ni hivyo hivyo. Tutakuwa na kikao lini? Tutakuwa na kikao siku fulani na sisi tuna jambo letu au tuna elimu. Wanakuja, tunawaalika, tunaongea sisi viongozi, tunaangalia je, kiongozi alikuwa na jambo gani? Tunamkaribisha, anaongea na wanachama, wanahoji, wanaenda vizuri, wanamaliza. Lakini sio hii staili aliyokuja nayo mbunge sasa hivi. Yaani anatakiwa ajifunze sana. Kuna mbunge aliyemtangulia, kujifunza sio kosa. Amuulize Tulia kwamba ulikuwa unafanyaje, unaonana na bodaboda wa kuzomei. Bodaboda wakimbii kwenye kikao. Hii ya kwanza kusema aliko aliwapanga tayari ni mistake. Sasa kwa Tulia kwa nini kwa siwapange? Kwa mimi na ndugu na Tulia. Maana Tulia mimi sina chama chake, yeye yuko CCM, mimi niko Chadema. Tulia mwenyewe hatuko chama kimoja. Ningekuwa labda ni mambo ya chama. Lakini bado tulikuwa tunamwalika, anafika, anaongea na wanachama, wanaondoka vizuri. Yeye huyu anashindwaje? Yaani anashindwa nini? Yaani ananikwepa nini mimi mwenyekiti wa bodaboda? Kwa sababu chama ni chama, lakini mwisho wanachama wangu mimi hawaangalii chama, wanahitaji fursa. Lakini fursa wanataka ambazo zitakuwa zimeenda moja kwa moja kwa kiongozi wao, na ndio alichokidai leo. Tunachotaka si kiongozi wetu awepo. Yaani kiongozi akiwepo akituelekeza na ujio wako, fresh. Kwa alichokikiuka leo ni hicho, kutokuwepo mimi, kuitisha kikao bila mimi mwenye umoja. Ule ni uhuni.